Nguvu za kichawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka uje uitwe wewe ni mchawi wakati umeokoka, kazana maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazana maombi. Unapokazana maombi, unavishwa nguvu nyingi na utukufu mwingi wa Mungu. Unapovishwa utukufu na nguvu nyingi za Mungu, unakuwa katika ulinzi wa Mungu. Hata kama utapata mashambulizi ya nguvu za giza na uchawi, havitaweza kukupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakapokuwa unaomba, unavunja na kukemea nguvu za giza, upande wa adui hawapati usalama. Upande wa adui wanaanza kupata shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta unakuwa na amani na uwezo wa kushinda kila kitu katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana maombi ni moto kwa adui. Mwana maombi ni mtu mkubwa sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye Mungu anampenda sana, mtu anayekaa katika maombi. Mtu anayekaa katika maombi anapokea nguvu nyingi sana kwa Mungu. Ndio maana ukiangalia Yesu kabla hajaanza huduma alianza kwanza kwa maombi. Alifunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyotoka kule alitoka na nguvu nyingi sana.
Amina.
Mkitaka wapendwa, mkitaka kanisa hili likue, liende katika viwango vya juu, msisahau mambo haya matatu. Usisahau ibada, usisahau neno la Mungu, usisahau maombi. Maombi ndo nguvu kubwa inatakiwa muibebe kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Saa nyingine takiwa mwasumbue wazee wa kanisa, tunataka maombi. Anatakiwa mwasumbue wazee wa kanisa, wazee wa kanisa tunataka maombi ya kufunga masaa 12. Tunataka maombi ya mkesha. Wazee wa kanisa pangeni ratiba, tunataka maombi ya mkesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waambie wazee wa kanisa tunataka tupate muda wa kukaa na kumwomba Mungu hata masaa 3 4, mnakutana hapa mnamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkikuta hapa pamebana, pana kelele nyingi, mtafuta sehemu ambayo hata ni pembezoni mwa mji, mnaweza mkaa hata chini ya mti mkaanza kumwomba Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au mkatafuta nyumba ambayo kidogo kuna utulivu ndani yake, mkaanza kumwomba Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkishika hivyo mtakuwa na nguvu, mtakuwa na maarifa, mtakuwa na hekima, mtakuwa na ushindi mwingi, na kanisa litakuwa la viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuone miujiza ikitendeka hapa. Tunataka tuone watu wakija kufunguliwa hapa. Wawatafute nyinyi, waseme mnasali wapi? Kanisa lako liko wapi? Kanisa lako ni lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wawatafute panapotokea tatizo, waseme kawaiteni washirika wa kanisa la TAG pale, waje waombee, mtafunguliwa. Tunahitaji tumuone Mungu akitembea na sisi hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Mungu yuko mahali hapa, hata msipate shida.
Amen.
Kikubwa ni kusimama tu na Mungu.
Amina.
Kikubwa ni kusimama na Mungu, hata msipate, msihangaike sana. Nyie simameni kumtafuta Mungu kwa bidii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine cha nne, kitu cha nne ambacho natakiwa muwe nacho: upendo, ushirikiano na utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Si umeelewa? Upendo, umoja, ushirikiano na utoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32 nahisi. Angalia hapo. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32. Tashuka mpaka pale chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una nguvu. Wanasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Alafu Waswahili wakasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Utengano ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kanisa letu lipige hatua kubwa, lazima tuwe na nguvu ya upendo ndani yetu, tupendane sisi kwa sisi, Tuwe na ushirikiano, tuwe na umoja. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lako liwe jambo langu. Amina wapendwa. Tunapofanya kazi tuseme hii kazi yetu, tuseme hii kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe.